Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Diva the Boss bwana.
Yep.
Diva the Boss bwana, Analalamika bwana, mdada wa watu bwana.
Mwanadada Diva the Boss. Sure. Hajapenda.
Kitendo ambacho amekifanya Mange Kimambi cha kuweza kumwataki kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba by the way, wacha tuwasomee kitu ambacho kakiandika Mange Kimambi mpaka Diva the Boss akaja akaonekana kuchukizwa nacho.
Hajapenda.
Hajakipenda bwana. By the way, Mange Kimambi yeye bwana aliweza kusema hivi. Yani amepost hapa video nyingi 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 za Alikiba, yani za watu ambao wanacheza wimbo wa Alikiba wa Ndombolo.
Wakibu. Okay.
Alafu akasema kwamba hapo ndo nimechagua toka jana, bado maelfu sijafungua. Anasema yani hapo video kibao tu nimezipiga chini maana anasema kwa kweli mtaniua, sitoweza hii kazi peke yangu. Mngefanya hivi muwe mnatumia na wenyewe Kings Music video ili waziposti, wanisaidie kuposti. Anasema kwamba navyoteseka na huyu Kiba wenu, mtu mwenyewe alininyima mimi dudula yuyu, akaenda kumpa yule sinichi Diva, na hili zoezi linaisha kesho, maana kazi napiga mimi, utamu anapewa watu wengine.
Okay.
Sasa ukiangalia hivyo design kama
Kwamba alininyima dudu la yuyu akaenda kumpa snitch Diva.
akampa snitch,
Eh? Oh, snitch maanake si ni mtu ambaye
mtu ambaye kidogo ajiheshimu,
haji mbea, wewe ni snitch wewe.
yani snitch, yani mbea, mtu ambaye ajiheshimu, unajua zile.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo Diva the Boss bwana, baada ya kuona Mange Kimambi amemrushia maneno kama yale kwamba Mange Kimambi alimtaka Diva, alimtaka Alikiba, lakini Alikiba akamnyima dudu Mange Kimambi, akaenda kumpatia snitch Diva the Boss.
Yeah. Akaenda kumpa Diva ambaye ni Diva the Boss.
Sasa Diva the Boss bwana amempost hapa Mange Kimambi na kuja na kusema kwamba Dear Mange Kimambi, unajua nakuheshimu na nakupenda sana. Sijawahi kukuvunjia heshima popote, na siku zote mimi nawaheshimu sana watu wazima. Mimi nina miaka 33, I'm sure umenizidi umri. So kitu ambacho nataka kukisema, unajua umecomment nini na kwa mtu ambaye unamsapoti, maana yake Alikiba, sio?
Alikiba.
Kwamba unajua umecomment nini kwa mtu ambaye unamsapoti. Sijaelewa jina langu kwa nini limetajwa hapo, kwa kweli nimeshangaa sana. Anasema sio wewe peke yako, but hakuna mtu yoyote ambaye ana ruhusa ya kunijaji mimi kwa kile ambacho nimepitia. Anasema nilihisi maumivu kwamba kwa kitu ambacho nimepitia. Anasema you might have kwamba inawezekana ulisikia tu story lakini hukufeel ile pain ambayo nilisikia, au sio?
Nimejisikia. Yeah.
Kwamba inawezekana ulisikia sikia tu story lakini hukufeel ile pain ambayo mimi niliipitia au nilisikia.
Okay.
Anasema kwamba nilihisi uchungu kama mwanamke. Anasema ungeelewa, maana hata ndoa yako ilikufanya ukawa unaongea on public. Hivyo hivyo hata mimi pia nilihisi uchungu, ndo maana nikawa najaribu kuongea on public.
Okay.
Anasema try, usio unataki hata kiutani watu. Anasema kwamba nimeona posti kwenye peji za udaku huko asubuhi hii, sijapenda kwa kweli. Anasema kwamba wewe support watu wako but never usiniite snitch.
Okay.
Kwamba endelea kusupport watu wako lakini usiniite nini?
Kama kawaida snitch.
Usiniite snitch.
Sawa.
Anasema kwamba siku zote mimi ni mtu ambaye napenda kusaidiana, kusapotiana. Anasema kwamba na ukiona kuna kitu ambacho sitaki nini sitaki, kwa sababu nakuwa na sababu zangu mwenyewe na sina haja na sina muda wa kuanza kujieleza. Anasema but kwa kuwa mimi nakupenda nimeona nikuandikie kwa sababu nimeona tagi nyingi sana huko kuanzia asubuhi.
Za watu. Sawa.
Anasema kwamba kuwa na moyo sometimes, Diva dhamani sio Diva sasa hivi. Anasema natumaini utaheshimu maamuzi yangu kwa sababu maisha yangu ni maisha yangu. Anasema na siku zote mimi waga sisapoti upumbavu. Sababu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sababu siku zote wewe ni mtu wa kunitupia mawe tu, lakini hata siku moja sijawahi mimi kukurudishia. Kwa sababu gani? Nakupenda. Anasema kwamba hope umenielewa, tuheshimiane kipenzi. Wadogo zako ni watu wangu wa karibu sana. Anasema so please my sister, wewe ni dada kwangu, tuheshimiane.
Anasema kwamba tusikwazane. Asante sana, have a good Sunday, lovely Diva.
Ujumbe yani tunasema kama ni kuonyesha kama umekuwa, kwa sababu
Na sio tu kukua, anaonesha jinsi gani ambavyo anamheshimu Mange Kimambi.
anamheshimu Mange Kimambi. Kwa maana yake angekuwa mtu mwingine hapo alikuwa anaanza kuongea mambo mazito sana, angeanza kutukana, angefanya nini, lakini huyu hapa kaja kwa positive zaidi na kuelezea ya kwake ya moyoni kwamba sio vizuri, mimi nakuheshimu, usiite snitch. Unaona haya maisha bana sio poa, kama mtu akikuheshimu basi ndio mheshimu pia. Kwani nimekufanyia nini pa kuita snitch? Kwani nifanye nini? Kwamba mimi nilikuwa naongea public kwa sababu nilipitia maumivu fulani ambayo ilikuwa yanisababisha mpaka nianze kuongea vitu vizito sana.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba kama staki staki tu, silazimiki kuelezea watu kwa nini staki, kwa sababu hayo ni maisha yangu. Ujumbe muhimu sana huu Diva, kama staki staki tu. Alafu Diva akaja akasema kwamba asante kwa kunielewa.
Okay. Ujumbe mzito sana. Kama staki staki.
Staki tu.
Okay. Wameeleweka.
Kwa hiyo Diva the Boss ambacho amekikataa ni kutajwa jina lake ovyo ovyo.
Kwa hiyo wewe unajisikia tu na alafu unaandika vitu vya ajabu. Kama unamtaja basi hata angesema kwamba alininyima mimi na akamfuata Diva.
Akamfuata Diva, sio akamfuata yule snitch Diva.
Unakuta snitch Diva. Kwa hapo kidogo na ile snitch ndio imeleta ukakasi kwa Diva, na Diva akasema kwamba sijapenda hiki kitu kwa sababu ni kawaida, hauwezi jua ni kwa nini yeye alimfuata Diva. Leo aliona kitu fulani, lakini sio kumuita snitch. Hajapenda dada wa watu aisee.
Huyu anasema kwamba weka Gagula tulia, uso mbaya kama emoji ya kilio. Jamani.
Watu wana mambo. Hawa ndio mnamtia hasira mdada wa watu.
Huyu anasema kwamba kwa akili za Mange ataona umemtukana, ataanza vita yule. Kweli kadada
Kwamba akafikiri mara mbili kama nitukana mimi.
Sasa kwamba kwani hapo hajamtukana hivi Mange Kimambi, umkosoe ndoa yake akuache kweli? Kwa sababu hapa ameandikaje Diva kwamba maumivu niliyoyapata mimi mpaka nikaamua kuongea kwenye public.
Public.
Anasema kwamba ndo hayo hayo ambayo uliyapata kipindi kila ambapo ndoa yako imekuvuruga mpaka ukaja nawe kuongea public.
Public. Kwa maana amna hapo hajatukana kwa bado hapo yuko vizuri.
Hajamtukana. Mtu anasema eti wewe unamkosoa ndoa yake?
Tusubiri akiamka dada yetu itakuwaje.
Wewe ni kweli ametukana?
Hapo hajatukana kiukweli. Hapo Mange Kimambi na mimi atatumia tu busara, kama ni busara anaweza akamdia akasema kwamba samani bana, ni sio bana, naongea tu kama jokes.
Ameandika ujumbe mzuri.
Lakini amesema kwamba hata kama ni utani basi utani mwingine sio mzuri.
Yeah.
Sio vizuri, haupendezi kiukweli.
Na Diva hajawahi kumtaja Mange Kimambi.
Hajawahi kumtaja. Unajua yule mdada kidogo wanakuwaga watu kama vile wanamuogopa fulani hivi yani.
Inawezekana hata hapa ameandika kwa kuogopa.
Kwa kuogopa anaweza kakamlipua. Kakaandika mengine zaidi sasa hapo unaona ukuta zile kuna picha zake picha nikutumia na picha za uchi. Hujui ni za nani. Yaani bwana Mange Kimambi alifanya makusudi kale watu wakasema kama mwisho kila mtu aanze kumuogopa. Picha zote za nani labda ni zangu.